Baba ya aliyekuwa afisa wa polisi Fredrick Leliman aliyehukumiwa kifungo cha maisha kwa kuhusika katika mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wake, ameomba msamaha kwa familia hizo tatu. Kadhalika, familia imemwomba rais asaidie kuondoa hukumu ya kifo inayomkabili jamaa huyo. Familia na jamaa waliofanya kazi naye wakimtaja Leliman kama mtu mnyenyekevu na alichapa kazi na kuinua familia yake. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo ya kina.
Familia ya aliyekuwa afisa wa polisi Fredrick Leliman wangali kukubali hukumu iliyotolewa kwa jamaa yao kwa kuhusika kwa mauaji ya Willy Kimani, Josephat Mwendwa na Joseph Muiruri yaliyotokea mwaka wa 2016. Na kwa kuwa wanatoka katika jamii inayowatenga familia ambayo mmoja wao amehusishwa na kosa la mauaji, uzito wa uamuzi huo umekuwa mzito kwa familia hii.
Mimi nastuka sana kwa hii maneno, hata kukula nasikia vibaya.
Na huku uamuzi huo uliotolewa Ijumaa iliyopita ikiwa ya afueni kwa familia zilizoathirika, ile ya kina Leliman hawakuwa na furaha hata kidogo.
Siwezi iritika kabisa kama hiyo kijana anafanya hiyo kitu kama hiyo. Siwezi na siwezi mpaka hata mimi nikufe. Siwezi. Kwa maana mimi najua kusali kwake. Hakuna wakati ilikaa chini barasa kwa kutoka ya yuko shule mpaka akakuja na maliza shule mpaka akapata hiyo kazi. Hakuna barasa wakati mimi nakaa kuzungumzia yake kusema amekosea fulani.
Akiwa na hisia nyingi, babake Stephen Leliman mwenye miaka 70 anaomba sasa msamaha kutoka kwa familia zilizofiwa.
Msamaha tu mimi naomba, namwambia pole, kwa maana mimi sijui kama nani ilifanya, kuna mtu lewana. Mwambia tawa foleni, kwa maana tawa iko chungu na mimi iko chungu.
Afisa huyo aliyehudumu kama sajenti katika kituo cha polisi cha Mlolongo wakati wa mkasa alipewa kifungo cha kunyongwa huku washtakiwa wenzake Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku na Peter Ngugi wakipata kifungo cha miaka 30, 24 na 20 mtawalia. Japo familia yake hawakuweza kuhudhuria kikao cha mwisho mahakamani, mamake Leliman ameomba rais kumsamehe mwanawe.
Naomba rais asaidie kutoka tu.
Anasema kuwa kifungua mimba huyo kati ya nduguye 12 amekuwa msaada mkubwa kwa familia yao na sasa kifungo chake kimewaacha katika njia panda.
Mimi nakaa tu, tafanya nini? Na hakuna nguvu ya kwenda kutoa. Nasukumia tu kufanya kibarua, watoto nakuja kula. Sasa kibarua amepotea, kila pahali kunakauka. Sina kaa tu sasa, hangaika. Naomba Mungu hiyo mtoto atoke, alafu kila mtu nakula kitu yake pole pole.
Mjomba wa Fredrick kwa upande wake anamkumbuka Leliman kwa umahiri wake wa kucheza soka na anasema kuwa afisa huyo ni mtu mnyenyekevu na mwenye bidii.
Ni mtu anakujanga tu late, nakuja kuongea tu na watu, nakuja kufanya kazi, nakuja somesha watoto. Hata mimi mwenyewe alisomesha yangu, alisomesha ile ndugu yangu na watoto yake, yeye ndio alikuwa anasomesha. Saa hii hata tuko na shida kwa sababu watoto saa hii hawako kwa shule, sababu yeye ndio alikuwa tegemeo.
Wakili Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wao wa teksi Joseph Muiruri waliuawa muda mfupi baada ya kuripoti kisa dhidi ya afisa wa polisi Leliman kwa kumpiga risasi mkononi kiholela mwaka wa 2015. Walipopotea, miili yao ilipatikana mtoni ikiwa imefungwa mikono. Vidole vya mwili wa Kimani vilikuwa vimekatwa na macho yake yalikuwa yamenyofolewa. Ruth Sarmwei, NTV.